Je, tujiulize, ndoa ngapi leo mbona zishavunjika? Nini tatizo? Kwani ulifikiria watu wameanza wapi? Husda ya jicho, mtu kamwangalia mke wa ndugu yake mpaka kavunja ndoa. Kaanza kumwangalia wapi kanona, wapi kakaa hivi, wapi kakaa hivi, na ndiyo mwanzo wa zinaa. Katika vichwa saba vinopelekea katika njia ya zinaa, mambo saba, mojawapo kuangalia. Kama watu wataweza kujinusuru na kuangalia, basi tena kuangalia kwa shari kwa muda mrefu, sio kule kwa nadra kukatokezea mtu akaangalia alafu akarejesha, kwa sababu zinaa inaanza kuikurubia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala taqrabu zina, kukurubia hapa kabla ya kugusa, kukurubia hapa kuona. Na ndio maana wanawake kama alivyozungumza Amiri, alivyorekodi vizuri kwa Mwenyezi Mungu akasema wanawake lazima wavae hijabu kuzuia yale maoni ya jicho ya kuweza kuona, kulenga pale panapokusudika. Ukiwa hupati yale mawasiliano ya kuona pale unapokusudia, basi ni moja inayopelekea kuchukia tendo la zinaa. Na hapa ninazungumzia sio zinaa peke yake, husda ambayo inapatikana kwa jicho. Jicho halitashiba kuona. Lakini nakwenda hapa kwenye mtandao wa kuvunja ndoa za watu. Ndoa za watu nyingi zimevunjwa kwa husda ya jicho, hakuna chingine. Na iliyopelekea husda ya jicho na mwanamke vile vile kupelekea shari ya jicho, kujiachia akawa hana hijabu, hana kizuizi, amevaa mavazi, jicho ikafika kupeleka mpaka jicho likapeleka mawasiliano kwenye nyoyo, nyoyo ikafa, ikapelekea mawasiliano kwenye utupu, utupu ukasema mimi kitu kama kile nilivyopewa sifa na jicho na moyo ukanipa sifa. Maana sifa zinatoka zinakuwa za aina tatu. Hiyo ya aina tatu inatoka inamalizia kwenye utupu. Sifa ya kwanza basi ni kuona. Jicho linapeleka sifa kwenye moyo. Moyo we, kuna kitu kizuri kweli kweli. Unasemaje? Unakitaka hichi? Moyo hauna dawa sasa. Moyo hauna dawa. Unasemaje? Ngoja ni mshauri mhusika mkuu anokitaka.
Inna lillahi.
Mimi nishakipenda, lakini kuna muhusika mkuu hasa. Sasa muhusika mkuu yeye kaitwa nani? Wazee wa zamani wameita utupu, kwa sababu hauna akili, hauna aya, hauna maarifa, hauna mawazo. Ukipelekewa jambo lolote, huu mtupu, humo tu mtupu, hauna breki. Kwa hiyo huu hauna tena maarifa, sijui nimpelekee nani, nimpelekee nani. Yeye kikishatoka kwenye moyo, e bwana, nimeleta hicho, unasemaje? Anasema we lete tu. Akeshaingia mtu kamaliza utupu, ushamaliza haja yake, bwana moyo unaleta fikra nyingine sasa. Moyo unamwambia bwana utupu, nimekuletea kitu, wewe umesema lete tu, lakini hana ukimwi yule. Yaani sasa hivi ndio moyo unampa dawa, lakini pale ulipoambiwa lete haukuweza kujadili, imempa tu. Kama umekipenda hicho kitu utakipata. Lakini keshamaliza mtu haja yake, moyo unarejesha tena mawaidha kwa Mr. Utupu. E bwana we, pamoja na kwamba shughuli zako ushamaliza, lakini hana ukimwi yule. Ndo mtu unamwona kanywea, anatulia hivi.
Kama kachukua mke wa watu, e bwana we, pamoja na hayo lakini yule mke wa watu umefanya dhambi kubwa, yule mke wa watu. Mtu atajijadili pale, atasema midamu kanitaka mwenyewe, ndio anayomalizia malizia hapo. Kwa hiyo majuto ya utupu hata yakipelekewa taarifa ya aina gani, hujitia pambani, umeitwa utupu kwa sababu uko mtupu. Ndio hivyo hivyo.